Kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Ah, sijasikia jamani. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Nina shuhuda tatu.
Ehe.
Naamini wewe kweli baba lao ni hatari. Shuhuda ya kwanza,
Eh.
shemeji yangu alikuwa anaumwa degedege.
Mhm.
Akawa amezimia baada ya masaa 7, kuanzia saa 3 mpaka saa 7 ya usiku. Nikapiga simu kwa kuhani mmoja hapa, nikamwambia bwana, kule balaa lishaanza, hebu naomba unisaidie, japokuwa Watanzania wengi kuamini kicho ambacho kinachomponesha inakuwa ngumu. Nikasaidiwa, yule mtu akapona, yuko Lugalo jeshini, madokta wameselenda, yani wameshindwa. Kufika saa 7 maombi yale yakakubalika, yule mtu akawa mzima.
Si upige makofi kanisa.
Mhm. Ehe.
Shuhuda ya pili, siku moja nilichukua chumvi hapa,
Mm. Mm.
wakati naenda ofisini kwangu nikachukua tu kijiwe kimoja tu cha chumvi nikarusha ndani ya ofisini kwangu gereji nda.
Ehe. Kijiwe
Niliporusha chumvi
kimoja cha chumvi.
kimoja tu nikarusha nda. Kufika
Watu wachokozi jamani. Ehe.
asubuhi nikakuta njiwa amekufa katikati ya ofisini kwangu mlangoni, amewekea kibla.
Eh.
Nikaona yes, balaa ndo hilo lishaanza.
Balaa limeanza.
Chapa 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 chapa. Woo! Mpendo, hebu piga makofi tena kanisa. Wewe piga kelele nyingi za amina kubwa wewe. Sema amina.
Shuhuda ya tatu ndo konki. Ni hatari.
Konki.
Na kuamini we baba ni hatari. Atakaye kuchezea shughuli itampata. Jumapili hii Jumapili, wakati unatuambia tupa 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 tupa, kweli nilikuwa natupa kwa hisia.
Mhm.
Mimi mngoni.
Wakati wa kuchovya mkono na kuchoma uvumba.
Ehe.
Ehe.
Niko nimekaa pale, simu ikaingia.
Mm. Mhm.
Nikaenda kusikilizia nje. Simu ya kwanza ikaingia ya hela, simu ya pili nikaambiwa mjomba, huku ya kwanza hela.
Ya kwanza ni hela. Sasa usiende haraka haraka, si hela zikaingia. Hilo la kwanza hilo.
Simu ya pili nikapigiwa simu naambiwa mjomba, kuna nini huko Dar es Salaam?
Ehe. Ehe. Mhm.
Nikamwambia kwani kuna tatizo gani? Ananiambia hivi, huku kuna bonge la joka chumbani kwako andapo, kwa sababu kuna nyumba nimejenga kwetu na chumba changu cho maalum halali mtu. Chumba chako kuna bonge la joka la hatari. Nikamwambia huyo leo amekwisha. Huyo leo amekwisha. Nikamwambia hivi kwa kuthibitisha kwamba kweli kuna nyoka, mpige picha kwenye, nitumie kwenye WhatsApp. Amepigwa picha, naomba utaleta ushuhuda. Akapigwa picha yule nyoka, nikaletewa huku. Na leo picha ipo hapo, utaona.
Mkubwa.
Picha ipo hapa.
Si mlikuwa mnajua tulichokuwa tunakishughulikia majoka ya ukoo.
Ndio.
Hebu sema amen na ubarikiwe sana.
Amina baba.
Ambayo yalikuwa yanasafiri kupitia udongo wa makaburini kumeza maisha ya watu wanaorusha udongo wapi?
Amina. Amen.
Makaburini. Si mnakumbuka hilo swala?
Makaburini. Amina.
Joka limekamatwa kubwa la ajabu sana. Unaweza kutuchezesha kwenye skrini tumuone? Hebu tusaidie tuweze kumuona.
Amina.
Ehe, bwana mkubwa, wakati wanaoseti mitambo.
Nilivyoambiwa hivyo kwamba nikajua kwamba huyo nyoka atakufa tu. Nikamwambia kwamba hivi, kwa mwite mtu fulani na mtu fulani.
Baba tayari, tayari, tayari.
Joka hilo.
Tayari. Oho, sema tayari.
Msitoke kwenye viti watu. Hebu mtu mmoja apande pale aizungushe ile TV.
Yes.
Zungusha tu hivi. Kijana mmoja aliyechangamka panda pale juu.
Hii ni ngome.
Haraka, zungusha, zungusha. Twende hivi. Fanya hivi.
Mambo ya ngomeni hayo. Mambo ya Yesu wa kuhani waliomsharishani mwashao ndio mambo hayo. Kutoka Kimatemboni hadi Songea kwa Wagoni. Hebu chapa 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 chapa. Joka amenaswa, amechinjwa chinjwa.